Nafasi yake. Yes, kila mtu apambane kwa nafasi yake. Kama Ni mimi kwa sasa Kamara.
Wewe ungeondoka na nani hapa? First 11 yako K, yes.
Yes, kwa sasa Kamara, ukizingatia Aishi Manula ametoka kwenye majeraha mpaka arejee itachukua muda. Kwa hiyo nitaondoka na Kamara tu, uongo unafiki mimi siwezi. Yeah, nitaondoka na Kamara kwenye first 11 yangu. Memaliza?
Bado hujamaliza.
Ni pia hatujapendezwa na baadhi ya maamuzi ya referee, hakukuwa na umuhimu wa kadi nyekundu. Hii ni mechi ya burudani, watu wamekuja kuburudika, watu wamekuja kuenjoy soka. Hicho ndio ambacho sisi tulikuwa tumekufuata kuja kukifanya leo, wala haikuwa mechi ya ushindani kihivyo. Ni namna ambavyo mwalimu anaweza kufanya rotation ya wachezaji wake. Leo umeona kila aliyokuwa benchi amecheza. Hiyo inamaanisha kwamba mwalimu alikuwa anataka kuona namna ambavyo wachezaji wake wamefikia kwenye fitness gani mpaka sasa hivi, kwa sababu tunaona wachezaji wengi wamekuwa wamekosa nafasi kama wakina Kaze, kama wakina Duchu, lakini leo wameweza kucheza. Hii maana yake inaleta tafsiri okay, it's okay kwamba hii ni mechi ya kirafiki. Kwa hiyo mwamuzi hakutakiwa kukomandi sana kuonyesha kwamba hii ni mechi ya kiushindani au kuna kitu chochote tunagombania. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kuna mahali ambapo Ramadhan Kayoko anatakiwa apunguze jazba za mchezo. Anatakiwa apime, aangalie kwamba hii ni friend
Wapinzani waumizwe.
Yes, kwa sababu ni mechi ya kirafiki, haikuwa mechi ya kiushindani, na ndio maana unaweza kuona mwalimu kila kadri ya dakika zinavyozidi kuendelea anaingiza, anaendelea kufanya maigizo mapya. Haikuwa yani, hakuna ambacho tunagombania, ni namna tu ya wachezaji kujiweka sawa na kujipima kuelekea, kwa sababu hataki kukaa bure na sisi hatufurahi. Imeisha hii, tunaomba uongozi utafutie mechi nyingine, mwalimu ampe mechi mbili tatu za kirafiki, tuendelee kuiona Simba yetu. Kwa hiyo hakukuwa na mchezo mgumu wala hakukuwa na mchezo mrahisi, ulikuwa ni mchezo wa kawaida wa kiburudani zaidi, na tumeenjoy burudani ya soka. Yeah.
Kipimo kilikuwaje cha Al Hilal siku ya leo? Tunafahamu ulikuwa ni mchezo wa kujipima sawa kwa ajili ya kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Ahli Tripoli.
Kilikuwa kizuri na tumeona Al Hilal wameonyesha upinzani mzuri, tumefurahia, wameonyesha mchezo mzuri, kitu ambacho sisi hatutaki kucheza na timu ambazo unaambiwa umepiga bomu monchwali. Yes, unapata ushindani mzuri wa kiupinzani kabisa, unaona yes, hapa anacheza na timu ni friend match, lakini unapata kitu fulani kwenye mchezo wako. Kwa binafsi mchezo ulikuwa mzuri na upinzani ulikuwa mzuri. Hongera kwa rotation ya mwalimu. Tunaona yes, leo mwalimu amedhihirisha kwamba kwa nini Debora Fernandes Mavambo anaanza, kwa nini Shomari Kapombe anaanza, kwa nini anatoka fulani anaingia fulani. Tumeona leo. Kwa hiyo binafsi mimi nimefurahia mchezo kwa ujumla, tumefurahia burudani ya soka na ndio hichi ambacho kimetutoa majumbani kwetu kuja, lakini pia tumefurahia kumuona Ateba ambaye pia ameingia kambani leo. Yes, kwa hiyo nimelipa kiingilio changu sio kwa ajili ya kuja kuiona Simba, nimekuja kumuona Ateba, na kiukweli kabisa angefunga goli la pili angekuwa anadai kwenye mechi nyingine, kwa sababu nimekuja kumuona, kiingilio changu kimeisha basi.
Kiwango chake, namna ambavyo anawaofa Simba inaridhisha na inaleta matumaini makubwa kwake.
Ukimjaji Ateba kwa leo itakuwa ni uongo. Yes. Unajua kazi ya mshambuliaji ni kufunga, kuscore. Lakini bado hata kumpa pressure. Unapoanza tena kumjaji unaendelea kumpa, unaenda mpa mzigo mzito. Lakini naamini ataendelea kuscore na kuscore kadri ambavyo siku zinazidi kwenda. Kwa hiyo binafsi mimi siwezi kujaji kiwango cha Ateba leo. Nitakuwa ni shabiki maandazi. Tunachoshukuru Mungu amescore. Kuscore kwake ni kuendelea kumpa confidence kwenye michezo ambayo inafuata, kuendelea kujengea confidence ya hali ya juu. Kwa hiyo binafsi kumjaji leo Ateba ni utovu wa nidhamu na kuto kuheshimu mpira wa miguu. Yes, lazima ufurahie kwa namna ambavyo amescore, lakini huwezi kutoa max leo kwa kile ambacho amekifanya. Tupe mtu wa kumchambua kama Debora Fernandes, kama Steven Charles Ahoua, sababu mchezo wa mpira ni kama maisha, leo unapanda kesho unashuka. Kwa hiyo leo Ateba tunashukuru Mwenyezi Mungu amescore, tunaona mchezaji wetu ataendelea kuwa kwenye confidence ya hali ya juu na ataendelea kuscore. Maswali?
Manula amerejea langoni na ameondoka na clean sheet. Kiwango chake mnakizungumziaje tangu ametoka kwenye majeraha? Aishi Salum Manula.
Kiwango chake.
Tuchukui wachezaji felele. Sijui unanielewa?
Elewesha hapo felele.
Felele si bure. Nani kavunja mkataba? Wale wote wamevunja mkataba pale. Nani amechukuliwa bure? Nisaidie, labda mimi sijui. Nani amechukuliwa bure pale? Simba wamevunja mkataba, Yanga hawajavunja mkataba mchezaji yoyote yule. Wote wamechukua bure. Chama. Hizo mbona unitazama? Haya, huyo nani Dube? Sasa bado unaniambia nini? Si wote wale hela ile.
Baleke.
Kumbe wewe mwenyewe wengine unajua ile yote blaza hela. Leo sintoweza kuongea.
Na kwanza mmenivamia mimi naongea na Chagamba. Yaani nikiwa nimetulia na Chagamba, yaani anaponiuliza mimi ndo naongea vizuri. Hapa sasa hivi siwezi. Sura yangu ina aibu kwenye macho ya watu wengi, na ndio maana unakuta naongea na Chagamba.
Mzee Saidi pale ulikuwa unaelekeza pale Kijiri rudi nyuma.
Sasa na mimi si mwana Simba, kwa nini nisielekeze? Maka nilimwambia Kijiri mkute huyo. Amkute aende akapumzike kule. Si tufurahi.
Lakini mpira fair play Mzee Saidi.
Sawa, fair play wao nifunge ndio fair play. Fair play yenu huko, sio hapo na Simba. Si tunataka mafanikio babu. Nataka nikwambie hivi, leo hii Simba mmeiona tumecheza na kilabu barani Afrika kikubwa. Tunaambiwa sisi tuna watoto wadogo. Mmewaona? Watu wanafikia sehemu wanakosa hata jinsi ya kucheza mpira. Lete.
Lakini Mzee Saidi, pungufu kwa Al Hilal, lakini Simba kama imekuwa na wakati mgumu kupata mabao ya ushindi leo.
Kwani first 11 umeiona? Sisi tumekuja kwenye burudani. Unajua tuna safari ya kwenda kwenye mashindano makubwa, si ndio? Tunakwenda kucheza ugenini. Sasa tumekuja kuipima timu. Je, timu yetu itatufikisha tunakokwenda? Kwenye ahadi? Sisi sio kama wale wengine wale. Asubuhi saa 12 wameaga mashindano na leo wamefukuza kocha.
Lakini moja moja na watu walikuwa pungufu Mzee Saidi.
Sawa, sio shida. Kwani na wale si wanacheza mpira? Yaani wale ni wakubwa wenzetu. Wale hawajaanzia mchangani, wameanzia wapi wale?
Wameanzia raundi ya pili.
Raundi ya ngapi? Wako sawa na sisi. Kwa hiyo kutoa draw ujue ni hatari kubwa. Yanga Azamu wameanzia wapi?
Hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza, na mmoja kaishaga mashindano. Nafasi tunazitafuta kwa shida, lakini watu wanazichezea nafasi. Hili mimi nasema TFF wao wanaliangalia kwa makini. Sio watu mnanunua magoli yanakuwa mengi, mnapata nafasi nyinyi, alafu matokeo yake mnapoteza nafasi. Nini? Sio mpira wa Tanzania.
Mnachezea nafasi ambayo mlizitafuta.
Ndio maana yake Simba ndio alianza kuzitafuta nafasi, akaja Yanga akazitafuta nafasi. Tumekuwa na nafasi nyingi, leo watu wanang'ang'ania uwezo mdogo. Walisema ile timu ni mbovu. Tumecheza nayo sisi kwenye Simba Day tukawapiga ngapi? 2, si ndio? Lakini leo hii wale Azamu wanasema hii timu imekutana na timu mbovu, yani Simba timu mbovu. Sisi wale tutawafunga magoli mangapi? Haya niulize.
Kilichowakuta.
Kimewakuta kikubwa mpaka leo hawajatulia pale. Toa huyu ingiza huyu, niswage huyu mlete huyu. Si wale pale tumetulia.
Sasa hivi unasemaje sasa kwa Simba yako hii mpya kwa viongozi na mashabiki wenzako?
Nimeshasema kuwa tunawadai ubingwa tu. Viongozi sasa hivi tunawadai ubingwa. Hakuna mwana Simba yote anaweza kuibeza ile timu. Sasa hivi wote tunadai ubingwa full stop.
Mzee Saidi, ila una enjoy pale.
Sana timu nzuri, si unaniona nimevaa? Kwani ulishawahi kuniona tangu nimehamia Dar es Salaam hii? Ushaniona nakuja uwanjani? Kwa nini leo nimekuja? Timu imetengenezwa, mimi siwezi kuja kumshangilia Saido mzee mwenzangu. Mimi nakujaje kumshangilia Saido? Na ndio maana nilikata kabisa, sio kama sina hela. Na wadau wengi hapa sasa hivi nikisema nauli sina, watu wanachanga narudi nyumbani. Sijui unanielewa vizuri, lakini siwezi kuja kumwangalia Saido, siwezi kuja kumwangalia yule nani, si Kigongo hapa ile kule, yule Pao Marijobe mchezaji yule. Na ndio maana niliwaambia wana Simba walikuwa hawanielewi. Leo hii sasa wanaanza kunielewa. Na ndio maana nilisema kwamba Simba walete wachezaji wenye kuja kuvuja jasho kwa ajili ya klabu, sio mnatuletea wazee maguruguja yanayeshindwa kucheza mpira.
Watu wamekuja kula pensheni.
Wanakuja kuchukua pensheni. Sasa yule kama Saidosi alikuja kuchukua pensheni Simba. Saizi kakaa kwake. Haya, nikuulize, tangu kaachwa na Simba kaenda timu gani?
Hamna, lakini kapteni Simona John Bocco anauasha kule.
Kwani mimi nimemkataa John Bocco? Sisi timu yetu inahitaji mahitaji ya ubingwa na mashindano ya kimataifa. Sasa kama inahitaji muda huo, lazima tupate wachezaji wenye uwezo wa kukimbizana, sio wenye uwezo unafika kwenye 18 unaanza kukaza kiki. Mtu akiupitia unageuka, refa vipi? Akufanya nini refa?
Asante sana.
Saidi, Al Hilal ilikuwa ni kipimo leo kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Ahli Tripoli siku ya tarehe 13. Pengine labda leo mmesare hapa, matarajio yakoje sasa kuelekea katika mchezo wenu? Kitoka imeisha ya kombe la shirikisho.
Nani anatoka? Mama, unaielewa vizuri Simba?
Naielewa.
Unaielewa vizuri? Slogan yake inasemaje?
Nguvu moja.
Nguvu? Hiyo sio slogan mama. Kwa Mkapa hatoki mtu. Hiyo ndio slogan yetu wana Simba siku zote, na kwa kweli sikufichi, ndio slogan yetu. Imepotea kwa sababu ya kusajili mazee, yalikuwa mengi, walituletea machezaji mengine hayana. Kwa mfano, nikujibu swali lako kupitia mfano. Unamkumbuka beki aliyeondoka Enonga?
Alijigongesha yule. Sisi tunatafuta ushindi. Sasa huyo mchezaji anaweza kaja kuisaidia Simba? Hatumsemei mabaya kwa sababu ameshaondoka, si ndio? Lakini katika wachezaji waliotuumiza akiwemo na yeye mwenyewe. Wewe unasemaje hilo? Akiwemo na yeye mwenyewe. Tunamwambia bwana, tunatafuta nafasi twende. Ana nimeumia. Umeumia nini wewe? Kwa hiyo nataka nikwambie maumivu sasa, tusaidiane. Maumivu sasa, malizia. Si umenifuata? Maumivu sasa basi. Msafara wa mamba kenge. Uswahili unasema hivi, namaliza. Kama kuna mtu ana swali aniulize.
Kenge ni nani, mamba ni nani?
Wewe utawajua sasa hapo tutakapokutana nao utamjua mamba nani, kenge nani. Hii mimi nakuachia wewe mwandishi wa habari, unatakiwa utegue kitendawili hichi nachokiongea, ili kusudi kesho ukija kuniuliza Mzee Saidi unaniletea maiki. Haya, ulisema mamba nani, kenge nani? Takwambia kenge huyu hapa, mamba huyu hapa. Nimemaliza kazi, unasemaje?
Ila vibao vina tabia kugeuka.
Kibao gani kinachotembea?
Mamba si akawa kenge.
Ndio maana nimekwambia hivi, uongozi wasifanye kama kipindi kile tulivyopita, kila mmoja haendi na timu. Hili nalisema kabisa na viongozi wajue. Tunataka viongozi wote wamekubali kuiongoza Simba watembee na timu.